Junction hapa in Moroni kotonone kora askari. Kumbe wakati niligonga bumps, tires ya gari yangu ikazima moja, alafu gari ya Jones ilikuwa imecrack kwa kioo. Konam chemakosa. Kobol Jones, kobol, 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 ai kole madam agenge neki OCS. Kole ni ko nekiboldos ak Sheldon omete kwechik amun aikostakanech.
FERO7 TV.
Alright, na hapo hivi unaambia nini mafans?
Naambia mafans wetu msubscribe kwa Fero7 TV.
Alright, kurenon notet ko Fero the Entertainment Analyst. Now, MC notet ko nenaat kot mising ko kakemuch akine kiaccusen ak ng'alek chotet chetinyegei ak ibet nebo rabinik chebo empowerment. Ibwat anda komalo kaimuch komongkei MC nenaat kot mising nekurengei MC Manu le kaimuch inendet koaccusen notet ko MC Jones akonda kole anda kitinygei inendet ak rabisiek chekikaimuch anda kichongonchi kamet fulani nekakiyochi empowerment anan ketoret, ako kamwa inendet kole anda MC Jones ko kikaimuch koiben inendet rabisiek fulani. So anda en that scandal anda ko MC kokeny age nenaat kot ko kakemuch akine keteshi scandal inotet netesetai MC Malot en kainet nenaat ko kakemuch akine kimut akoi the scandal ele mwaat kele anda inendet ko kitinygei ak rabisiek 17,000 chekibo kamanaton. So anda kosibkei ak noton ko kaimuch akine komongkei akomuch anda komwa side of the story. So amoche ikochigei kit nekaimuch MC Malot komwa en betutab raini kotinygei ak that scandals nekokomuch kotestai kot mising chetinyegei ak ng'alekab empowerment anan toretet nekikochin biik chotet chemotinye uwezo. So amoche ikochigei kityok en betutab raini ak kama dawa kama kawa komeutyen isubscribe en Fero7 TV.
Junction hapa in Moroni kotonone kora askari. Kumbe wakati niligonga bumps, tires ya gari yangu ikazima moja, alafu gari ya Jones ilikuwa imecrack kwa kioo. Konam chemakosa. Kobol Jones, kobol, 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 ai kole madam agenge neki OCS. Kole ni ko nekiboldos ak Sheldon omete kwechik amun aikostakanech. Kemetowech kebechigei, tukaenda tukafika Nandi vizuri. Tukafika place known as Namkoi. Kole Jones, Malot, nengeam supper en yu sikebe ketou live. Ale Jones, imekuwa late sana. Kakoit saa 6, it was saa 6 na 50 something. Inaelekea saa 7. Ale Jones, nengebe pikeam supper ngura mama inondo andaruke sak live. Tukaenda. Kufika huko supper haikukuwa. Jones akasema, Malot, tufanyaje? Nikamwambia Jones, makoi tekewe kora amu kakelya kakechelewan. Ngechut live direct tuanze mchango. Sasa tuliingia live, tukaingia live completely mpaka around saa 10. Susan akaingia akatusaidia kidogo saa 11. Susan akasema, I want to hand over the program. Tukaendelea na Jones kidogo. Jones akalala around 6:30 mpaka saa 1. Nikaamsha Jones nikaambia hii live tena haisongi, imekwama, imekwama. By that time tulikuwa around 120,000 tumeraise. And then saa 1 nikaambia Jones, sasa imetosha, tufanye nini? Tuende. Kebechigei. Tukaingia kwa gari kidogo kidogo, mama akakuja kukur Jones. Akapeleka Jones wapi? Kando. King'et en garit. So at that time kokimut Jones kong'alal ak Jones for around 30 minutes. And then Jones akarudi akasema, Malot, munaitwa. Keweka tugul kebe kot. Together with my team tukarudi wote wapi? Kwa nyumba. Tukaingia kwa nyumba tukaongea. Huyu mama akasema, tukapewa mama aongee. Huyu mama akasema, Malot, nimepea Jones kitu kidogo ya mafuta, mtapita mkienda naye. Jones akasema, sitaki useme kitu kidogo, nataka useme exact amount yenye umetupea. Jones akasema kama huwezi sema exact amount, Jones akatuonyesha M-Pesa message akasema huyu mama ametumia nini? 17,000. So before hapo around 6:30 kokimanda mama ini en kot ak kwo sang kubirot story mpaka nikaambia Jones, wewe uko sure mama alikuwa mgonjwa? Jones akasema sijui. Mimi nikaenda nikatulia kwa gari. Nikaambia timu yangu, mbona mama akae mtu mgonjwa sana? Like ni mtu ako jovial. Juu jana usiku tukiwa live, kukichute inhaler after some few minutes, anasema inhaler imemshinda, anatoa kidogo, anasema haiwezi pita 10 minutes kama hajaweka, but ametoka nje around 1 hour 2 hours.
Mpaka time naongea na Jones waliongea around 30 minutes. Hajatumia inhaler. Nikauliza wakasema mchana oxygen iko nini? Iko highly concentrated. So si mbaya sana. Mimi nikafanya nini? Nikakubali. Ikakuwa sawa. Tukatulia kidogo, tukaita hiyo mkutano, tukamaliza hiyo mkutano. Tukasema, Jones akasema wacha tufanye vote of thanks. Huyu mama akasema wacha nivae nini? Hii inhaler ndio watu wajue nilikuwa nini mgonjwa. Akavaa nini? Inhaler. Tukapita tukapiga vote of thanks, tukamaliza.
Sio inhaler, sio inhaler,
Jones akachukua, Cheme akachukua.
ni hiyo gas inaitwa ni
Oxygen concentrate, I mean.
Oxygen. Yeah.
That is it. Akaweka. So tukamaliza, tukatoka. Tukapewa nini? 17,000. Tulifika kwa Ola, tulikuwa njaa mbaya sana. Timu yangu wote wamelala, mimi ndo naendesha gari. Na mimi nakuanga na driver. Driver amelala. Watu wote wamelala. Jones anaendesha gari. Tukaenda, tukafika wapi? Ola, tukasimama. Jones akasema wacha tutafute nini? Tutafute lunch. Because ilikuwa around saa 5 that time. Tukatafuta lunch, tukaingia hoteli tukakula. Bill yenye tulikula ilikuwa 2700. Tukatoka. At that time tuliacha gari kwa wapi? Kwa petrol station. Sasa mimi gari yangu nikaacha kwa service because ilikuwa imeboka nini? Ikikangama na sim card. Nikapewa iundwe. Jones akaacha yake ifanye nini? Ioshwe. By that time Jones akaniita kando akaniambia, Malot, tumepewa nini? 17K. Chemei utasema aje? Chemei akasema mimi mkinipea 3K nitajiendea. Tukapea nini Chemei 3K. Mpaka Jones akaniambia hata tungepea nani Chemei 2000 because Chemei alikuwa anatoka karibu. Nikaambia Jones, wewe usikuwe na wasiwasi. Pea 3000 anataka ajiendee tu, story mingi ifanye nini iishe. Kwa hiyo 17,000, 14,000 ikabaki. Kwa hiyo 14,000 Jones akasema, Malot, nataka tugawe katikati. 7 7. Nikapiga kelele Jones, nikamwambia Jones, wewe ndio umeniamusha. Itakuwaje unataka tugawe nusu na wewe ndio umeniamusha, umefanya hii kila kitu hii. Tukagoma na Jones mpaka tukakosana. Kidogo kidogo nastukia M-Pesa balance yangu 7000 imeingia. Nikashangaa sasa Jones inakuwaje? Anyway, Jones akasema, Malot, mimi nataka ufanye nini uende because that time nilikuwa na function nilikuwa kwa Kericho. Ki tournament kibo Rohil. Na Rohil alikuwa ameniambia fika mapema utashika nini program. So nikamwambia Jones mimi nilikuwa nafanya nini na haraka. Jones akasema gari yangu bado inaoshwa, mimi nabaki. Bado tulia tulia kidogo, Jones ananitumia 7,000. Nikataka kugombanisha Jones, nikasema Jones haina haja nifanye nini kugombanisha, wacha nijiendee. Nikaweka mafuta gari because I remember the day before. Kingamong'u en Cheborgei kai Kenjele from Friday, Saturday, Sunday. And then a chaplain akaniambia principal atakuja kudisburse money on when? On Monday. That was the day. So kingamong'u en Cheborgei nilitumia mafuta yangu nikienda all the way from Friday because kicham awendi Friday. Nikaenda Friday from saa 10. Natumia mafuta, naweka mafuta yangu gari nikaenda narudi jioni. The following day Saturday.